Omwana Pejo, Omwana Pejo, Omwana Pejo, Omwana Pejo, Omwana Pejo, Omwana Pejo,
Unaonekana ulikuwa umejipumzisha mwenyewe.
Ndiyo mjomba. Shikamoo.
Marahaba mama Pejo. Usiwe na wasiwasi, unaonekana roho yako bado inakuwa imejawa na hofu.
Hapana mjomba.
Unajua wakati mwingine wahenga wanasema kumtukana asiye kutukana ni matumizi mabaya ya matusi. Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Mengi yametokea, kama mtu ameshafariki ndo hivyo. Lakini muda mwingine ni vyema kushirikishana. Yaani kama mwengenishirikisha kwenye jambo hili, wahenga wanasema mtu mzima dawa, japokuwa sio panado. Tungejua cha kufanya angalau kwenye swala hili tunalifanyaje, ama kumpeleka hospitali, kumhangaikia huku na kule, hata kwa hao waganga pia tungejua tunaenda wapi, tunatokea wapi. Lakini leo hii ndo ameshakwenda, na kwa bahati mbaya ndugu yenu amefariki, hata kumjua sijamjua. Nilitamani mimi angalau mmekuja na wakuta hapa mna furaha, mna ndugu yenu, mnashangilia, mna furaha, maisha yanaendelea. Maana ugeni bwana ni baraka kutoka kwa Mungu. Ugeni ni baraka kutoka kwa Mungu mama. Mimi jiko la shamba lichagui kuni, sichagui mgeni mimi. Yoyote atakayekuja, wa kike wa kiume, wote ni wa kwangu.
Sawa mjomba. Mimi nashukuru sana. Nashukuru pia hata kwa moyo wako bado wa kuendelea kutuangalia na kutuchukulia kama watoto wako. Nashukuru sana. Mungu akuzidishie kuwa na moyo wa upendo.
Sawa, mimi nataka uwe na amani, furaha iendelee, angalau kidogo basi ugomvi na shangazi yako uendelee, lakini sitaki mgombane. Unajua kiukweli mnachangamsha mji, yaani kijiji chetu kimechangamka kama kimetiwa ndimu. Unakuta kila unapokatiza bwana mke wa Bonge anagombana na wageni wake. Ba Mwaju leo kumetuka huko na mama Mwaju, kelele kila upande. Basi wengine wasema tutamzika sio muda mrefu, tutasikia Bonge tayari kule presheni imemuua. Haya, mimi nilikuwa naelekea bondeni huko, wacha sasa niende, ila kama nitabahatika kupata ndizi nitawaletea, ila angalizo, nikileta ndizi tena isije ikaonekana kama nimewaletea yule mama Mwaju akijua.
Tashukuru sana.
Haya,
Sawa mjomba, karibu.
mimi nakwenda, toba ilahi.
Haya. Presheni itakuua. Masa.
Omwana Pejo, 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 oh.
Ah, Shem darling.
Huku umefuata nini?
Ah, mimi bwana huku nipo kwenye harakati harakati zangu tu. Mimi nikuulize wewe huku vipi? Maanake wewe mimi nimekuzoea kwenye mavazi yako fulani yale. Unaelewa sijui yale. Sasa leo upo hivyo kulikoni?
Hamna shemu, huku si nyumbani kwetu.
Ah.
Wewe huku umefuata nini kwanza?
Sasa mimi huku nipo kwenye mishemishe. Nimetoka zangu hivi naenda hivi. Ila narudi tena hivi.
Kwani umefuata nini? Wewe sema tu ukweli, au umekuja kuoa?
Sasa lakini kwanza ngoja. Sisi mila za nyumbani kwetu huwaga tunalisi. Kwa hiyo Mimi nataka nikulisi. Mimi nataka nikulisi.
Shem shaanza masiala.
Masiara tena. Kwanza umeniambia unakaa sehemu gani?
Naishi hapo.
Yaani
Ile nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu hapo kwenye kona.
shemeji bwana.
Wewe Shem.
Ni nyumba ile pale ile.
Ile pale ya kwanza, ya pili kwenye kona pale.
Shemeji bwana. Bana angalia. Kwa hiyo nyumba ile pale ile pale ile.
Ndiyo hapo.
Basi sawa. Mimi siku moja moja nitakuja kukutembelea.
Karibu.
Asante, lakini hebu shika.
Nini tena Shem?
Nipe namba mu. Upao. Fanya haraka, wale sio kaka zako. Sio?
Kaka.
Mimi nitakupigia.
Ah, basi bye.
Mwenyewe Lupao.
Ah.
Shemeji.
Bye.
Sasa hivi sio shemeji tena.
Usiogope lawama Pejo, ukubwa jalala Pejo, wema mzigo. Oh.
Yapi tena udugu? He, shoga, mke mwenzio umemuona?
Mbona pambe tu.
Mke mwenzetu. Sina kuita usikie au?
Si mama.
Kina dharau hiki.
Mimi si nilikwambia?
Kwani dada utusikii tunavyosema au? Yaani utumuoneshe kazi. Aelekea kijeuri sana huyu.
Ueleisha.
Leisha kitu gani unamwogopea nini huyu? Hebu ngoja nimuonyeshe. Shoga yangu hata simpatie. Mbona niangalia hivyo? Watu angalia mbona kijeuri jeuri cheni bado tu.
Unajua wewe
Mama yangu. Wewe njoo.
Nimekumaki. Msimulie mwenzio nahisi hujamuelezea vizuri. Dawa yako inachemka.
Shoga yangu, si nilikwambia mimi mwenzio alinipiga umkoto. Unaniona? Sitamaniki.
Dada kiboko anapiga kama mandonga.
Mimi si nilikwambia wewe, nikakwambia leo huu mziki mwingine.
Yaani we acha tu. Wewe wote uko chaku chaku.
Na pale kashasema amesha kumaki. Kazi unayo.
Nimekumbuka viatu vyangu.
Huo tena msala mwingine. Na ndio vile tena kavibeba kaondoka navyo. Kazi hamna hapo ndugu yangu.
Siendi kuvifuata shoga yangu.
Oh, kazi unayo. Tuondoke.
Tuondoke.
Vipi wewe, mbona hujaja na maji? Wewe mbona umerudi na ndoo tupu?
Amemwaga
Nani?
mke wa mjomba na rafiki yake.
Sasa amemwaga. Wewe ulishindwa kurudi kuchukua maji au umeshindwa kupambana naye?
Hapana, leo sikuwa na muda ya kugombana na mtu yoyote.
Yaani unarudi kinyonge hujabeba maji na unajua fika humu ndani hamna maji. Unategemea nini?
Mrasa, maji hayo yaliyotosha yaliyokuwepo hapo yatatosha kuoga na kutumia uani. Yaliyoko ndani tutapikia. Ikishindikana unaweza kwenda kunisaidia kwenda kisimani. Mimi sijisikii vizuri.
Yaani unajua mimi nachoka. Hivi Pejo, utashikilia lini kuhusu hili swala la Mbeuza? Mpaka lini?
Mrasa, usisahau kama Mbeuza naye alikuwa binadamu kama sisi. Usijisahaulishe. Mke wa mjomba na rafiki yake wamemwaga maji. Nisingeweza kurudi tena kule bondeni. Ikiwezekana ukiona vipi unaweza kwenda kunisaidia.
Yaani nakuelewa, ila Pejo umezidi. Kashaondoka, hawezi kurudi tena. Maisha mengine yanatakiwa yaendelee.
Sawa, nashukuru. Niko ndani.
Hatari.
Bro, vipi?
Fresh, niambie.
Kama kaa.
Aha.
Mbona bro kasema kazi yake haifanyiki?
Kazi haifanyiki.
Eh.
Sikiliza dogo, nikwambie kitu. Mimi nafanya kazi na kaka yako, sifanyi kazi na wewe. Na hivi tu anavyokutuma wewe ananikosea sana. Sasa sikia. Mimi nitampigia simu.
Kaniambia simu uokoti, shida nini?
Kwanza dogo, unapokuja kuongea na mimi unatakiwa unapunguza sana tempo, usilete hizo tempo zako. Chama dharau. Sawa. Nimekwambiaje? Mimi nitampigia simu. Sawa.
Ila bro, acha dharau.
Mrasa, mbona hapa?
Amna.
Hamna nini yani?
Leo siendi kazini.
Sasa Mrasa, vitu vingine hatutakiwi kufanya kama watoto. Unajua kabisa sisi tusipotoka hamna mtu yote ambaye anaweza kutuletea ugali hapa. Twende bwana.
Naelewa, lakini leo sijisikii kwenda.
Ila unajisikia kufanya nini? Kukaa nyumbani. Huu una matatizo. Na aliyokuloga wewe tayari ashakufa, huwezi kupata tiba.
Pejo, chukua chupa lako ili usisahau kuja na mafuta.
Pejo, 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 Pejo. Oh,
Wewe binti, subiri.
usiogope lawama Pejo, ukubwa jalala Pejo.
Udugu.
Uliacha viatu vyako mama.
Nakumbuka
Mbona kuvifuata?
mambo tu alikuwa mengi. Nikwambie kitu. Unajua mimi nilikuwa hata siyajui ako. Yule shoga yangu ana tabia mbaya. Ndio kanambia, oh, yule dada anatembea na mume wangu. Mimi nilikuwa hata sijui.
Na wewe ukasemaje?
Mimi sijasema kitu hapo. Mimi Pendo aliniambia tumpige, lakini nilikuwa hata sitaki.
Ah. Mlikuwa na lengo la kunipiga?
Aka. Mimi nimekupiga pale dadangu. Na ndo hata sikukutua mimi. Alikutua ni yeye, mimi aka. Mimi nachoomba tu nipe tu viatu vyangu tuwe tu na amani basi.
Viatu vyako vipo nyumbani. Twende tukachukue.
Nitakuja baadaye.
Twende.
Nitakuja baadaye tu ndugu wangu.
Mara hizi. Moja tunaenda. Mbili tunaenda.
Mimi
Unafuata viatu fuata.
nitafuata ila sasa hivi kwanza naenda kuchota maji bondeni.
Narudia tena kwa mara ya mwisho, unafuata viatu ufuate.
Udugu. Mimi naenda kwanza nyumbani kule ndani kachote maji bondeni.
Wewe.
Dada, usinikabe mwenzio naumwa. Dada, mimi nina ugonjwa siku siri.
Kwa hiyo
Naomba tu niache. Niache dadangu, nakuomba.
Wewe yule mume wako.
Sio kwangu dada, mimi naumwa.
Kwa nini una kielele?
Dadangu nakuomba.
Alonisimamisha nani? Si wewe ndio ulinisimamisha?
Sio mimi tu nilizalimishwa dadangu.
Nitakuua wewe.
Usiniue dada tafadhali, nategemewa mie.
Na nani?
Na wazazi wangu.
Hujui kama na mimi nina wazazi ambao wanaweza kunitegemea?
Mama.
Hujui?
Dada, naomba unisamehe.
Nakuuliza hujui?
Naomba tu nisamehe dadangu, mambo ya kupita tu.
Acha kielele, uchawa utakuponza fala wewe.
Nacho na kwanzia leo si tena cha wake. Aka kwanzia ndugu wangu wewe dada. Mama.
Tulia.
Natulia dada. Natulia.
Simama vizuri.
Nasimama mimi jamani.
Nisikilize. Nakupa onyo la mwisho. Kamsimulie na yule chizi mwenzio. Mimi sijaja huku kutafuta mpenzi. Sijaja kushindana na nyinyi kupigana.
Ndio.
Nimekuja kwa ajili ya mishe zangu. Acheni nifanye mishe zangu niondoke. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa dada, nimekuelewa mimi.
Nitawavuruga. Tunaenda wote kupata viatu.
Tunaenda dadangu mimi na wewe tena. Tunafatana dada wewe.
Ongoza njia.
Baba, mimi ndo nitakuwa.